Michuano ya klabu bingwa barani Afrika yameendelea leo hii huku klabu ya Dar es Salaam Young African ikiwashangaza wengi kwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya CR Belouizdad. Ikumbukwe kwenye mchezo wa mwanzo, kwenye mchezo wa raundi ya kwanza kwenye hatua hii ya makundi, CR Belouizdad waliibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya hawa hawa Yanga. Wengi walitegemea mchezo huu wa pili utakuwa mgumu kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini mchezo wa leo ambao ulipewa jina la Pacome Day umeenda vizuri na Pacome ameonyesha yale ambayo wengi walitarajia. Mchezo huu uliotamatika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Mudathir Yahya, Aziz Ki, Musonda pamoja na Gwede waliofanikisha Yanga kuibuka na ushindi huu. Lakini kwenye kipindi cha kwanza tulishuhudia Dar es Salaam Young Africans wakistruggle kupata ushindi kwa sababu CR Belouizdad waliingia kwenye mchezo huu wakiwa wamerelax, wakijua kwamba mchezo ni wa kwao, wakijua hata sare itakuwa ni faida kwao kubwa. Lakini dakika zilivyozidi kwenda, Young Africans waliendelea kutafuta goli na Mudathir Yahya alipopata goli la kwanza, CR Belouizdad waliamua kufunguka, na hii ilishuhudiwa kipindi cha kwanza kilivyoanza tu, CR Belouizdad walianza kufunguka na Kennedy Musonda pamoja na Aziz Ki walitumia dakika 4 tu kuwaadhibu CR Belouizdad goli mbili za mapema, na hii ilitokana na CR Belouizdad kufunguka mapema wakiamini kwamba wataenda kulirudisha goli ambalo Mudathir Yahya alikuwa ameshawapatia Dar es Salaam Young Africans. Na kwa sasa Dar es Salaam Young Africans wanakata tiketi ya kwenda robo finali, wana asilimia 99.9 ya kwenda robo finali, na maana wameshafuzu kwenda robo finali. Na hii ni kwa sababu gani? Kundi la Dar es Salaam Young Africans limesimama kama ifuatavyo. Al Ahly anaongoza kundi akiwa na pointi 9, Young Africans anafuatiwa na pointi 8, CR Belouizdad na pointi 5, Medeama na pointi 4. Lakini ukiangalia CR Belouizdad pamoja na Dar es Salaam Young Africans, hata CR Belouizdad akishinda kwenye mchezo wake wa mwisho anakuwa na pointi 8, lakini wakienda kuangalia head to head, yani Yanga alipokutana na CR Belouizdad ilikuwa vipi? Ni kwamba kwenye mchezo wa kwanza CR Belouizdad alishinda kwa goli 3, lakini Dar es Salaam Young Africans ameshinda goli 4. Kwa hiyo Young Africans anakuwa amekata tiketi moja kwa moja kwenda kwenye hatua ya robo finali. Yes, ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa Yanga waliushika. Ukiangalia Yanga alipiga mashuti 16 huku CR Belouizdad akipiga mashuti 10. Shoot on target Yanga alipiga 8 na kati ya hayo 8 manne yalizama goli, huku CR Belouizdad wakipiga mashuti mawili pekee. Kwa hiyo hata ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, Dar es Salaam Young Africans walikuwa juu sana, Pacome Zouzoua, Aziz Ki na Mudathir Yahya, Max Nzengeli walikuwa vizuri sana, huku safu ya ulinzi ikilindwa na kiungo fundi kabisa Khalid Aucho, huku nyuma kabisa akiwa Kennedy Amini Dickson Job pamoja na mwenzake Yao Yao walikuwa wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa kidogo kwa Dar es Salaam Young Africans, imewapa kwanza credit kubwa, na kwa sasa Young Africans sio tu wamejipatia heshima wao wenyewe, bali wameipatia heshima taifa kama taifa, kwa sababu Young Africans walikuwa wanawakilisha taifa kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Africans. Viva Dar es Salaam Young Africans, hongereni kwa kufuzu kwenda hatua ya robo finali.